Ya Ruto power. Kwa majina mimi naitwa Raymond King, grassroots president of all 47 counties. Naenda kusimama hapa Nairobi Embakasi West, Mowlem Ward kama MCA. Na nikiongea na nataka kila mtu nisikize. Hapo si mambo ya sycophantness. Nataka you listen for what I'm saying kama serikali. Nikianza na sasa kusema hivi, mtu yeyote mwenye anapinga baba boss ama hapa Kenya haraka haraka, usijaribu kuwahi kupinga baba. Nasikia wengine wanapinga mambo ya Raila hapa, ati Raila asiwahi kuja onekana kwa hii government ati nakuja. Forget about. Nataka kukuambia kitu na nilisikize na uweke kwa cerebrum brain please. Nasikia kama kuna wanasiasa wenzangu wenye wameamuka, si hata ndio wameamuka saa hizi, ati wanasema Ruto alitumia 30 million kuenda kuonga mapresident wa nchi nyingine kusupport baba. Kumbafu we kabisa. You are very sycophant, you are very charlatan. Go back to class. Nataka kukuambia hivi, Ruto, daktari, kama wanajua hesabu ya 30 million yenye ulitumia, hata heri ungeuza hii Kenya yote ununulie baba, ama ni aje?
Ndio hiyo kabisa.
Ama ni aje? Unapinga kama ni nani?
We nani?
Wewe ni nani unapinga serikali? Nataka kukuambia hivi, Mheshimiwa Ruto alikuwa akianza kusupport baba from 2007 na sisi kama Wajaluo ama jamii hata nyi Waluhya hatutawahi kusimama na yeye, si ni kweli? Ruto mwenyewe akaondoka na roho yake mzuri, akaweka Wajaluo wa Kikuyu in a broad-based government, aliweka ama kuweka?
Aliweka.
Ruto mwenyewe akaondoka na salari yake yenye ana earn hapa Kenya kwenda kusupport baba AU, alafu mjinga anapinga ati Ruto alichukua 30 million ya Kenya. Useless are you. You are very useless. Kwani Ruto ni nani hapa Kenya? Ruto ni president hapa Kenya. President ana earn pesa ngapi? Tangu Ruto aanze kazi kama deputy president mpaka kuje akuwe kama president, hiyo bado hajai hata pata pesa yake ya kusupport Raila. Na kwani Raila anafanya kazi gani? Boss, stop be sycophant. Stop be demagogue. Stop be charlatan. Look at you. Nataka kukuambia Mheshimiwa Mr. President, His Excellency Daktari, you did it good by handcuffing huyu mwenye anasikia ati anamuka anaenda kwa matanga, sijui anaenda kwa barabara ya Georgia, ati Ruto alitumia 30 By tomorrow I'll be the first Kipchoge Keino in the court, na ndakuuliza, show me the witnesses wenye waliona kama Ruto aliiba hiyo pesa, na hiyo hao ma president wenye Mheshimiwa Ruto alipea hao mapesa akionga apatie Raila, nataka unionyeshe. Na sisi wa Kenya tunataka nikimalizia, coming 2027, yes please can you maintain silent kidogo. 2027 sisi tuamuke kama Kenya, tupeleke William Samoei Ruto as a president na Raila Amolo Odinga as a prime minister. Wapi makofi? Wapi makofi? William Samoei Ruto president 2027, zoea mapema, Raila Amolo Odinga prime minister. Mtu mara tayari. Thank you very much.
Raila Prime Minister.
Desperate wakalete Ruto kwa serikali, wakasema akuwe kingpin wao. It's the same same people tumeona saa hii wameanza kukataa Ruto tena, tumeona wamekuwa desperate, mara wanaleta Kalonzo wanamtumia kama condom, wanatupa huko. Mara ndio hii tena wameenda kuokota ingine inaitwa Natembeya, tena wameona ni ngumu, ndio hiyo wanaenda kuokota Matiang'i, wameona tena ni ngumu, yani wako desperate. Wacha niwaambie ati saa hii sasa mtu kama Gachagua ambaye alilipa wamama wa Nyeri waende wamcriticize Raila, waanze kuchekelea Raila ameshindwa. Gachagua ati yeye na kikundi chake ati wanasema watasupport Raila. Bwana, tukwambie Gachagua, mimi nilikuambia kurudi kwa serikali hiyo ni mpaka Yesu arudi, hautawahi rudi kwa serikali. Na ninakuambia hivi Gachagua, hii kitu mnajaribu kupanga ati kwa sababu mmeona wale mnataka kutumia mtoe Ruto, mmeshindwa, mnaona mnataka kutumia Raila. Hii wakati Raila hata kusikisha Gachagua. Wewe Gachagua, wewe ndo mmoja ulikuwa unajinyima, unanyima hata mke wako raha ya kitanda, unaamkia State House, unaamkia State House ati unalinda State House Raila asiingie. Tunakuambia hivi Gachagua bwana, wacha tunakuambia hii mchezo hautalete tena.
Hautaleta tena. Na tunasema Gachagua hatarudi kwa serikali tena, maana tunajua mbinu ya Gachagua na tumeijua. Huyu Gachagua mmoja huyu ndo alitaka kuua Raila. Huyu Gachagua mmoja huyu. Tunakuambia Gachagua, hii wakati hauna bahati. Na mimi nakuambia Baba Raila, usisikize huyu mtu mwenye amelaaniwa na Mama Ngina huyu, usimsikize. Huyu mtu ni mwenye amechanganyikiwa. Huyu ni mtu mwenye ajielewi. Na mimi nasema hivi, hatutakubali Gachagua aanze kutuchanganya. Hatutakubali. Huyu Gachagua alitaka kuform party, mbona hakuiform? Mbona hajaform hiyo party? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, hatutakubali chenye Gachagua anasema. Kwa hivyo mimi nataka niseme ingine, mambo ya AU.
Oda, oda, oda. Unaona mtu akikuja kuuma ametusi mtu. Oda. Inakuuma na nini? Wewe kitanda inakuuma na nini? Wewe kitanda inakuuma na nini? Hapo. Wewe tulia hapo. Wewe tulia.
So nataka niseme hivi, mimi nataka niambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe umekuwa rais, na mimi unajua kuna kitu moja nataka nirudi nyuma. Nimeona wanaanza kusema ati Ruto ametumia 30 billion. Wacha niwarudishe nyuma. Uhuru Kenyatta akiwa Minister of Finance aliiba 7 billion, akaulizwa akasema computer error. Huyu Uhuru Kenyatta tu huyu. Same same Uhuru Kenyatta tumemwona ndio huyu akachukua Amina Mohamed, ametumia pesa ya Wakenya mabilioni. Huyu sasa tunasikia saa hii Uhuru Kenyatta is the same same person. Yeye anapigia ma president simu waache kupigia Raila kura. Nikisema Uhuru Kenyatta yeye alikuwa against hata kwa kura za urais, ambaye alikuwa anadanganya ati yeye ndo anasupport Raila. Uhuru Kenyatta hakuwa anapenda Raila. Uhuru Kenyatta ni pretender, Uhuru Kenyatta ni muongo, Uhuru Kenyatta ni mkora, na tunasema ni mkora zaidi, na hakuna mahali sisi tutakubali na hatutakubali. Tunasema saa hii sisi Uhuru Kenyatta, kaa kando na uachane na wenye unaachana. Kwa hivyo mimi hii Kenya tutakubali, hatutakubali. Kwa hivyo mimi nasema hivi nikimalizia, kwa hivyo mimi nasema hivi, hii Kenya mahali imefika, hatutakubali kudanganywa.
Wewe point of order na nini?
Nini huyu jamaa akisema 18 billion ilitumika, huyu mbunge anashikwa?
Haya. Eh? Haya. Wacha nikwambie. Umejua nyinyi ni mnasema ati jamaa alisema ati pesa ilitumika 18 billion, ati ndio maana akashika. My friend, huyu jamaa ukifuata story yake, huyu jamaa aliiba pesa ya serikali. Lakini alijificha ndani ya serikali. Ndio maana alishikwa. Si mambo ya 18 billion ati pesa ilitumika huko Addis Ababa. Huyu jamaa alikuwa mwizi. Na wengi wako wamejificha. Juzi nilipiga kelele wale wako wezi yote kwa serikali, wale wako opposition, kama ujue uliiba pesa tutakuja kushika wewe.
So because of time, karibu.